Ankali, natumai uko mtulivu kabisa, buheri wa afya. Sisi ndo Waswahili na huku ndo kwetu ambapo sisi asili yetu ipo. Niko sehemu ambapo tulivu kabisa, upata sisi upepo na upata kivuli hapa. Wengi huweza wakasema kwamba ni kwa fundi viatu ama kwa fundi baiskeli, lakini sisi Waswahili hukaa hapa na kupata upepo, tunabarizi, maisha mengine yanaendelea, kubadilishana mawazo hapa na pale, sisi ni kawaida yetu. Niko huku leo Tegeta ambapo nimeweza kuivamia shughuli, nimeambiwa kuna Waswahili wenzangu ambao wako hapa, wao wakali wa kulipiga vanga. Twende tukawatazame yaliyomo yamo. Kweli ni wakali wa hizi kazi, kweli wanaliweza kulipiga vanga. Mimi niko Tegeta, basi usiondoke nikujuze yale ambayo yanaendelea huku Tegeta. Niko na wanangu. Wana mambo vipi?
Mambo poa.
Unyama?
Unyama.
Naona umetulia mwanangu, suti kali.
Show, naam, show busy, show time.
Show bize?
Show time.
Ah, bwana vazi lako najua watu wengi wanaovaa ni watu wenye pesa, watu ambao wenye uwazifa.
Kabisa.
Pesa zipo?
Pesa siri yangu.
Ah!
Siri yangu.
Kwa nini siri yako?
Ndio jinsi ilivyo.
Au sio?
Mtu mwenye pesa jitangaze.
Mwenye pesa ajitangaze, pesa najionyesha.
Lakini sura itajionyesha.
Au sio? Na sura yako inaonekana kabisa wazifa upo.
Naam.
Maana yake uchebo umetaradadi.
Uhakika. Uhakika.
Au sio?
Haipingwi, mimi ndo mwenye Simba.
Wewe ndo mwana kindakindaki.
Simba Sport Club.
Na nasikia leo mna jambo lenu hapa.
Ndaki ndaki. Leo tuna uhakika leo.
Leo uhakika upo. Mechi inakuja mbele yenu, watu wanasema ni mechi ngumu, mtatoboa?
Mechi laini sana. Kwa upande wa Simba hakuna kitu kigumu mbele ya Simba.
Kweli? Eh. Au sio? Na wewe mwanangu timu gani?
Mm.
Wewe timu gani? Mbona umeshtuka hivi?
Ah, fresh tu.
Wewe fresh tu.
Mimi niko fresh.
Timu gani unashabikia kibongo bongo hapa?
Ah, kibongo bongo.
Eh.
Ah, kibongo mimi sina timu.
Una timu.
Ah.
Vipi vanga wewe kwako linapanda?
Ah, Vanga.
Eh.
Ah, Vanga mimi naangaliaga tu.
Wewe unaangaliaga.
Yeah.
Nini kinakuvutia kwenye mziki wa vanga?
Ah, Vanga napenda kuangalia, nikiangalia jinsi wanavyocheza kifupi.
Wanavyocheza wanaume au wanavyocheza kina dada? Maana hapo umetoa njia panda kidogo.
Ah, wote yani wanavyocheza.
Au sio?
Eh.
Wewe kabila gani?
Nani mimi?
Eh.
Ah, mimi ni mtu wa pwani huko.
Mtu wa pwani.
Eh.
Sio vitu vyenu hivyo.
Eh, si unajua?
Kweli.
Eh, mtu wa pwani huko.
Au sio?
Eh.
Bwana, niko na wanangu hapa sisi ambapo tumechill na tunabadilishana mawazo ya hapa na pale. Niko hapa Tegeta leo na kwenda kuangalia wakale wa hizi kazi, wazee wa kulipiga vanga. Nimeambiwa wako hapa Waswahili wenzangu. Twenzetu. Ukilisikia vanga, hili ndo vanga sisi tunalicheza. Huku kwetu si hatuhitaji DJ. Huku kwetu sisi Kigoma ndo kinatupa burudani. Hii ndo burudani ya sisi Waswahili. Niko na Waswahili wenzangu. Weka, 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 weka. Sema tena. Mama. Wewe wewe. Jamani jamani. Hapa tena. Huku tena. Hapa dada. Huku tena. Bwana Ankali, niite Mswahili, ukiniita Mswazi inakuwa VHD zaidi. Leo niliweza kuvamia shughuli ya watu huku kwetu. Vanga lilipigwa hapa katika moja ya hamasa ya timu ya Simba. Mimi nikaona kwa nini niliache ili jambo akati mimi ndo shughuli zangu. Nikaona wanangu wakali wa hizi kazi. Eh bwana, hebu kidogo tubaruze kidogo. Tubaruze wajue kwamba tunaweza. Mbona kama tumekaa kinyonge. Twende.
Uhakika, uhakika.
Twende mwanangu. Oh, mzee wa Songo huyo. Twende mwanangu.
Ndio uhakika baba, uhakika.
Wanangu nataka wanigusie kidogo. Tumekaa kinyonge, guseni kidogo, guseni wanangu, guseni utuone utamu utamu. Sina kama Nyamwiga.
Una baya. Una baya, una baya.
Twende mwanangu, twende, nipe songo. Niko na wanangu wakali wa hizi kazi.
Mama ninywe nilewe, kuiacha Simba siwezi.
Ninywe nilewe, kuiacha Simba siwezi.
Wewe ninywe nilewe, kuiacha Simba siwezi.
Ninywe nilewe, kuiacha Simba siwezi.
We Simba wewe.
We Simba wewe.
We Simba wewe. We Simba wewe. We Simba wewe. We mwana bwe mwana bwe mwana bwe mwana bwe mwana bwe. We jaulelele alelele o.
Hey! Hey, oh, hey.
Lelele alelele o. Haya na Simba terere unaotoka we Simba terere.
Naondoka.
We Simba terere.
Naondoka.
Hiyo Simba terere. Chama Simba terere.
Bwana, hatari sana. Ah. Bwana, hizi sisi ndo zetu na hizi sisi ndo kazi zetu. Big up sana wanangu. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Mnafahamika kama nani?
Si unafahamika watoto wa chawa au minogesha.
Watoto wa Chawa minogesha. Ili jina lilitokana na nini?
Hilo jina limetokana na kundi letu jinsi ilivyo, tulipitia magumu sana mtaani. Tulikuwa tunaonekana wauni nini, hatufanyi kazi, tunaonekana wezi.
Ndio.
Ndio tukapewa jina watoto wa Chawa.
Watoto wa Chawa.
Yeah. Mpaka tumeungana uwanjani, yani jina lilipatikana uwanjani baada ya kuacha usela wote, mambo mengine yote. Tumetulia mara ukashika hichi timu yetu tulikuwa inacheza mtaani inaitwa Chawa.
Ah. Na kweli na nyie mtaani mlikuwa mnaogopeka au ilikuwa tu skendo?
Yeah. Sio mtaani, kila sehemu tunayoingia lazima tuweke historia hiyo.
Lazima unge historia hiyo. Nataka historia ambayo ulionipa hapa kati ukasema kwamba mpaka nyinyi mmekuwa mmehamia huku, kuna mbinge nyingi sana zilitokea kwenu nyinyi. Je, hizi mbinge ambazo ulikuwa unaniambia ni kweli mlikuwa mnazifanya au tu watu walikuwa wanawasakizia, wanawapakazia? Kwa sababu mtaani bwana ndo.
Sio kweli, kwa sababu mtaani kwetu unajua tupo wengi watoto, kwa sababu marafiki zetu ndio wanafanya vitu kama vile. Kwa na sisi tunaonekana kama nasi tupo, kumbe hatupo.
Ilikuwaje mkaa chemistry yenu mkaungana kwa pamoja na leo mnatoa kitu ambacho kinawafanya watu wanavurugika pale kati, mnafanya watu akili zao zinachanganyikiwa?
Hii kazi kama hii tulifanya muda sana 2013 hivi. Kuna babu yetu na sisi tunamheshimu, tunamuita babu mtaani, alikuwa anagombania wenyekiti. Kwanza kwenye kampeni zake sisi tulikuwa tunaenda naye kama wana hamasa. Kwanza kwenda kwenye kushangilia shangilia, mara siku tulikuta goma mtaani, tukalibeba tu, hatulijui. Tukaanza kulipiga mdogo mdogo, mwanangu huyu hapa alivaa kofia. Kaliduga duga mara kahamia huyu, tumeanza kununua vidufu vimando. Mziki sasa ndo kama mziki kweli mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Na nani alitoa wazo akasema kwamba jamani, sisi tukifanya hiki kitu tunaweza tukaenda viral, tukifanya hiki kitu tunaweza tukaingiza pesa?
Chawa mkubwa huyo hapo.
Chawa mkubwa yuko wapi? Huyu.
Inakuwaje?
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Fadhili Chawa.
Fadhili Chawa.
Chawa maarufu.
Big up sana. Neno chawa kwanza nataka nijue limetokana na nini?
Chawa. Chawa yani watoto wa chawa ni watoto waharibifu niseme.
Bwana nyinyi mlikuwa kweli waharibifu.
Bana kwa maskani.
Mmevuruga sana kitaa.
Yani hivyo kama alivyokuelekeza.
Nasikia wewe ndio ulitoa wazo kwamba vijana wenzangu tukatane kwa pamoja tutengeneze kitu, sisi ni vijana, tukifanya hiki kinaweza katuingizia pesa.
Ni kweli. Ni kweli nimewaza hicho kitu kwa sababu tunakifanya, tumeona tunakiweza. Kwa nini tusikifanye? Tumekifanya fresh na ndo kama hivi tunaendelea.
Au sio? Kwa kumalizia malizia, kwa sababu naona mnaitwa kule, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ziko nyingi sana. Yeah, yani changamoto ziko nyingi sana.
Kama ipi ya kwanza moja?
Changamoto moja naweza kuizungumzia kwenye mashughuli mnapoenda kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi kwa sababu kwenye mashughuli mengi watu wanakuwa hapo kwenye vibe.
Ndio.
Ushaona bwana, kwa mkishakuwa kwenye vibe kuna maugomvi, ushaona bwana, kuna vitu mbalimbali vinatokea. Ushaona bwana. Kwa hiyo vyote yani kuna changamoto nyingi. Yeah.
Shavu la leo kuja hapa katika mkusanyiko huu wa Simba, hamasa hii ya Simba, nani aliwapa penyo na akamwambia bwana, hebu njoeni hapa vijana muoneshe uwezo wenu?
Hili ni tawi la Simba kutoka Buma. Yeah, kuna mwanetu akasema jamani, kwa nini tusende kufly? Nikamwambia fresh, si tupo basi. Hivyo katucheki, tumekuja kufanya kitu.
Kuna vijana wenzetu wanatutazama hivi sasa, hawapo tu mitaani, hawana chochote cha kufanya. Una lipi la kuhamasisha kwamba kwambia okay jamani, acheni kukaa maskani. Hii pia ni kazi na inaendeshea nyinyi maisha yenu na familia zinaenda pia kutokana na kazi hii.
Cha muhimu usiogope. Yeah, kama mimi hapa nina watoto wawili lakini mbona mambo yangu yanaenda fresh.
Ah, kumbe una watoto wawili, unaitwa baba nani?
Bwana baba Mu.
Baba Mu. Bwana niko na wanangu anaitwa Baba Mu.
Mu Chawa.
Mambo vipi mwanangu?
Da, kama kawaida.
Tawala Elections.
Safi kabisa. Sana.
Bwana naona wewe ni moja ya watu ambao unapiga hicho inaitwaje hicho?
Ah, hiyo inaitwa chapuo mwanangu.
Chapuo hiyo.
Yeah.
Hiyo nani alikufundisha kwanza?
Da, hiyo mwanangu nimefundisha kutoka na harakati zangu na mishe zangu nini? Kujifunza funza kwenye maduku, kwenye madaku, kwenye madaku, kwenye madufu, kwenye madaku nini? Idea kweli ninao nini kujifunza funza kweli hadi sasa hivi nipo safi yani.
Kumbe umepiga sana daku zile.
Sana ni dafu daku ni dufu sana.
Sasa toka umeanza kuifanya kazi hii ya kupiga huu muziki ambao tuna wa Uswahilini ambao watu wengi wanaovutiwa nao ni watu wa Uswahilini, nini ambacho umeweza kufanikiwa nacho? Nini ambacho unaweza kujivunia kusema okay fine, hii ni kazi yangu na inanipatia hiki kila itwayo leo?
Amini kweli mwana kama ulichokiongea, mafanikio mengi sana napata ni kama hivyo, nipanga chumba, nalipa kodi, maisha yangu yanakwenda, si unajua?
Ndio.
Yaani maisha madogo madogo kwamba yanaenda safi, yani sina ziki vitu vidogo vidogo, ni la sabuni, swela nini ile sana yani.
Yaani ile utawala
Yaani nashukuru Mungu kwa hilo ni safi yani.
haisumbui,
Yaani naishi kutokana na kipaji changu, naishi kutokana na uwezo wangu na riziki napata kutokana na kipaji changu, na namshukuru Mungu kwa hilo yani.
au sio?
Amin.
Chawa anasema yeye ana watoto wawili, lakini pia anaendesha maisha yake na anaonaye wanakula kutokana na kazi hii. Kwako umeweza kuoa ama una watoto?
Da, amini mwanangu, mimi sijaoa wala sina mwanamke nini, si unajua?
Lakini yupo mchumba.
Tunaokota okota, sio sema sela, umepata huu unaokota unafinya, ila koa bado, si unajua? Bado tupo single sana, ila unaokota ni unafinya kama mundu tu, si unajua?
Au sio?
Amini mwanangu.
Bwana, niko na mkali wangu mwingine. Mwanao anasema yeye kazi yake ni kuokota okota. Ni mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Kwenye kazi ya ngoma kuna mafanikio mengi kwenye kazi ya ngoma, ikiwa kama sisi wanamuziki na tunaopenda muziki wetu wa ngoma.
Ndio.
Cha kwanza najivunia kupiga ngoma, siangalii ninachokiingiza kwa mdau kwanza, naangalia kukuza kikundi na kipaji mimi mwenyewe niko vipi.
Kabisa. Kabisa.
Ila ukizungumzia ngoma kama ngoma kwetu sisi, mafanikio yako mengi sana. Cha kwanza tulipotoka sisi tunatokea Bagamoyo, lakini tumekutana na wewe hapa tukiwa wapi, sijui tupo wapi, hata sasa tupo Tegeta.
Okay. Tegeta hii.
Tumekutana na wewe Tegeta.
Amini.
Mambo ya ngoma ndio tukutanisha mimi na wewe. Mimi ndo tunajua na wewe, hujai kunijua, sijai kukujua, lakini tunajuana kutokana na nini?
Kabisa. Sijawahi kujua kabisa.
Kwa hiyo ngoma ina faida nyingi sana kwangu mimi.
Ngoma. Au si? Nyanga unaligonga sana mwanangu. Nani alikupa idea akakwambia bwana ukigonga hivi itatokea mlio huu, ukigonga hivi?
Apige sana. Anipa idea ya nyanga bwana. Nao zangu hapa.
Ah, kumbe huyu jamaa sio mtu mzuri huyu.
Baya, hauna baya.
Bwana, kumbe wewe umeweza kukuza vijana wengi sana. Ni ajira hiyo ambayo umeweza kutoa kwa vijana wenzako pia.
Tuko pamoja kwa sababu tuko wote mtaani. Ushaona bwana, uwezo kumuona mwenzio amekaa tu na kitu idea anacho, unamuelekeza kama fresh, basi mnafanya mambo yanaenda.
Tunaona yule jamaa anaimba sana masongi. Ni wewe pia naye ndo unahusika kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, tuko wote. Yeah, tuko wote pamoja, kitu kinakuwa kizuri.
Kwa wote mnashirikiana kuandaa masongi. Mwanangu, vipi?
Una baya.
Tuko mbali.
Ah, uhakika ndugu yangu, uhakika.
Bwana, hiyo ngoma unayopiga mimi nataka nijue jina lake inaitwaje?
Hii bwana inaitwa dabo.
Hii dabo.
Au dufu ya kati.
Dufu ya kati.
Imeisha hiyo.
Ujuzi ulitoka kwa chawa ama ujuzi ulikuwepo nao?
Ah, hiyo naoza.
Naoza.
Huyo naoza.
Yaani huyu ndo naoza.
Kila kitu sio washikadinge ndo anasema twendeni naenda. Bila yeye si hatuwezi tukaenda. Hata hapa tusingekuja bila yeye.
Bila yeye.
Yeye ndo kila kitu yani.
Sawa sawa. Mimi nataka nifahamu ni labda mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata katika kazi yako?
Ah, mafanikio mengi she wangu. Unaweza nikasema kuna mafanikio mazuri, mafanikio mengine ukiyafuatilia unaweza kuona katika dunia umetoka, lakini mengi tu hayahesabiki she wangu.
Yapi ambayo unaona wewe mbona kama hapo kwenye dunia natoka?
Ah, ndo kama majaribio yale unayoona she wangu, unapiga nani mtu namna gani na kukudulia. Si unajua tunakutana nayo mengi.
Kweli.
Kwa na kuonesha jinsi gani anavyotetemeka tetemeka namna gani. So kitu kizuri, lakini ndo tupo kazini she wangu.
Ushawahi kupata mchumba kupitia kazi hii? Labda kuna siku ulienda kupiga sehemu mtoto akavutiwa na upigaji wako?
Ah, she wangu, kwa hilo kwa kundi la manaoza kama ndo tuseme tunakataa.
Mbona hatukataa hivi?
Tunakataa sisi hilo jambo.
Kwa nini?
Lakini wapo kibao she wangu.
Wanakuja wengi.
Wanakuja changamoto, yaani maisha hiyo changamoto.
Changamoto hizo ziko nyingi sana. Yeah.
Na mnakutana nazo.
Yaani kwenye ngoma usipokuwa makini mwenyewe ukifuata unachokifuata, basi unaweza ukapata makubwa kuliko hayo unayoyadhania wewe. Iko hivyo. Yaani changamoto hizo ni nyingi tu.
Mnaziepuka vipi? Sisi tumeumbwa na tamaa.
Unaziepuka. Yaani ufuate unachokifuata. Basi unaziepuka.
Kweli?
Hivyo yani.
Ya, hata siku moja labda kuzidiwa maanake sometime.
Na mke shehe wangu.
Sawa, shehe wangu na mke, lakini mtu kaumbwa na matamanio.
Unazikwepa.
Nazikwepa.
Unazikwepa, unaweza.
Nini malengo ya kundi hili na mnahitaji labda kufika wapi zaidi ya hapo?
Malengo ya kundi hili lifike mbali. Si unajua kila kitu kinawezekana. Ushaona bwana, inawezekana kama hivi tunavyokutana na watu, mtu anaweza akakutoa kutoka hapa kwenda pale, basi ukajikuta umepiga hatua. Hivyo tu.
Ni shughuli gani ambayo iliwaingizia mtonyo mwingi sana na wasema da, ile mimi siwezi kuisahau, tulipiga pesa hakuna na hatujawahi kushika pesa kama ile mpaka leo?
Shughuli ziko nyingi, sema zinatofautiana na ufanisi wa kazi.
Okay.
Ushanielewa bwana? Inawezekana mtu anataka shughuli yake, shughuli yake ni kubwa, labda ya ukumbini, labda anataka hivi vinanda, sijui nini, kama baikoko, baukata fulani, baikoko, kila kitu kinawezekana. Ushaona bwana, na yeye mtoni wake utakuwa mrefu kwa sababu sitakuwa unaongeza watu tofauti.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo na yeye mtoni lazima uwe mrefu kidogo.
Mimi nataka mje kukesha kwenye shughuli yangu, nimewaita pale. Chawa kama chawa mko pale, manaoza kama manaoza mko pale. Kiasi gani ambazo mnaweza mkanitoza kuanzia asubuhi mpaka machwelele mpaka jogoo anawika?
Inategemea, ndio maana nikakwambia na shughuli. Bwana, mimi shughuli yangu mkesha.
Tunakesha hivi. Basi tunakubaliana tu.
Kiasi gani sasa? Mbona mnaficha ficha?
Kinawezekana.
Wewe mnatengeneza hela nyingi.
Hizo siri.
Eh?
Siri, kambi ya siri hiyo.
Kambi ya siri.
Hiyo siri kubwa sana utakuitoa.
Ya siri ya kambi.
Siri ya kambi. Maana oza tupasi kutoa siri kama hizo.
Kweli.
Sababu si watu wa pwani.
Sawa sawa.
Acha wewe kwenye moyo wetu, tafute na shughuli yako tutakuelekeza kiasi kadhaa.
Kiroboto ni moja ya watu ambao alifanya muziki huu kuheshimika sana na ukawa watu wengi wanautamani, watu wengi wakavutiwa nao. Leo ni marehemu, hatupo naye, Mwenyezi Mungu amrehemu. Je, ndoto zipo kufika pale alipofika mwenzetu?
Ndoto zipo na kila kitu kinawezekana. Kwa sababu tunafanya kama anavyofanya yeye. Ushanielewa? Yaani kama kopi ndo zile zile. Yeah, kwa sababu watu wako wengi, ndio maana nakwambia kila kitu kinategemea na mziki. Yeah, unaweza ukataka tarumbeta tukaja mtu akaja saxophone na kila kitu. Ila kutokana na mtonyo wako. Yani mtonyo wako unavyoruhusu ndo kitu chako kinavyofanyika.
Sasa kwa mimi nikitaka kinanda, tarumbeta, nini, bajeti.
Kila kitu yani bajeti yako.
Na mko vizuri kwenye hayo mambo.
Kila kitu yani.
Sio shida zenu.
Ndo vile vile yani. Yaani wewe mwenyewe unafurahi.
Unasema?
Baikoko kutoka Tanga, yani hadi waimbaji wa Tanga tunao, wachezaji tunao, yani kila kitu unachotaka wewe.
Au sio? Kuna mtu anasema mbona mko mbali sana Bagamoyo, alafu ujue mji wenye kutengeneza pesa watu wengi wanasema ni Dar es Salaam. Sasa nyinyi hamuoni kuna umuhimu wa kutoka Bagamoyo na kuja Dar es Salaam?
Hamna riski, riski tu ndugu yangu.
Riski?
Riski tu.
Sio?
Hata ukikaa Shinyanga kama riziki yako riziki yako.
Haisumbui kabisa ba mdogo.
Oi, haisumbui, mchawi simu she.
Na tushawahi labda kufanya show Dar es Salaam.
Yaani sie ndo kila siku afu huwa wanatuogopa tu huko. Tukiingia sisi wanafumua mikinda, wanabeba begani, wanakimbia. Yaani sie vurugu vurugu yani. Sisi tutapomkuta mtu tunataka hapo hapo tukae tuumane naye mpaka asubuhi.
Kweli. Bwana, ni Waswahili wenzangu, mimi nilikuwa nawauliza mengi ambayo walikuwa wanataka kuyafahamu. Malengo, nia wamekueleza, walipoanzia mpaka walipofikia. Mengi sana wamezungumza. Mimi nilikuwa nakujuza tu kama mjuzi, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini. Niite Vida Mswazi, kuniita Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa, anaitwa Aaron Mzee kutoka kwenye kizazi hiki cha TikTok. Eh bwana, mimi nataka kumalizia kidogo tu, mnipigia mwisho mwisho wanangu. Kidogo tu ya mwisho mwisho. Kidogo tu tuwarambishe. Sasa nataka mnipigie lile songi ambalo nyinyi mlikuwa mkilipiga, naona kabisa watu hapa wanaitika.
Watu.
Naambiwa ndo mkali wa masongi. Kidogo tu wanangu, twende. Naoza kama naoza, naona kazi yake zote mbili. Huku sisi ndo kwetu na hii ndo asili yetu sisi Waswahili. Huku kwetu hatutegemei DJ wala hatuhitaji CD. Hii ndo itupa burudani. Hii ngoma inatufanya sisi tujisikie muturibu buheri kabisa wa afya. Niko na Waswahili wenzangu. Twendeni wanangu, twendeni wanangu, twendeni wanangu.
Hizi yote wa Msanga mwana Lumango.
Sisi wote wa Msanga.
Mwana Lumango.
Hizi yote wa Msanga mwana Lumango.
Sisi wote wa Msanga mwana Lumango.
Haya nyamala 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 leo.
Oh mama. Oh mama.
Nyamala leo. Nyamala leo. Nyamala leo.
Oh mama.
Nyamala leo.
Oh mama.
Nalia na mama. Zenu zina mama. Nalia na mama.
Oh mama.
Zenu zina mama. Nalia na mama. We mana we mana we mana we mana we mana we.
Hey!
We le le a le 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 o. Ga le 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 a le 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 o.
Ah!
Haya we dada Mariamu kalasala we dada Mariamu. We dada Mariamu. We dada Mariamu. We dada Mariamu.
Ah, hii ngoma inaitwaje?
Hiyo inaitwa vanga.
Vanga.
Vanga au nyama kalanani.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wenu wanangu, shauza nguvu kwenu, mimi nashukuru sana.
Uhakika sheria.
Uhakika haina noma wanangu. Walikuwa watoto wa chawa, wao wanajiita hivyo.
Watoto wa chao.
Mimi nilikuwa Mswazi, tunakuwasilishia yale ambayo yanaendelea huku kwetu.